Mwinjilisti na ni mhubiri, nikusihi ukitoka hapa katafute pasipoti, kwa sababu si muda mrefu tunaanza kupishana angani kama kumbikumbi. Yaani wengine wanaenda Sauzi, wengine tunaenda Marekani, wengine wanaenda China, wengine wanaenda Uingereza. Kama unaamini haya sema amen. Na sio tu kusema ameni, katafute pasipoti. Maana kule hatuendi na vitambulisho vya mpiga kura. Kwa hiyo katafute pasipoti kama wewe ni mhubiri wa Injili. Wakati tumehubiri huko vijijini sasa yatosha. Hatusemi hatutaenda, lakini tuwe tunaenda huko, na Marekani pia wanatutaka. Lakini watakujuaje sasa umejificha? Unahubiri tu huko, watu hawakujui. Tunasema leteni mahubiri yenu tuyaweke YouTube, mnayaficha. Watu wana njaa. Hii mikutano tunayofanya hapa, wengi wamesikia Injili kiasi kwamba hata tukihubiri wanachokifanya ni kugrade tu. Huyu sio kama fulani. Huyu leo hajahubiri sana. Huyu. Maana Injili inamwagika. Lakini kuna mahali wanatamani tu wasikie neno Bwana asifiwe. Kuna mahali wanatamani wasikie ujumbe, lakini wataupataje? Mungu ametupa chombo kinaitwa YouTube, ambayo tumeisajili kwa gharama ili wafikie watu huko. Na nyie mnaotufuatilia kwenye mitandao, tumeamua kuingia gharama. Nyie mmeenda huko Oman, China, Marekani kutafuta. Sasa hicho mnachokipata tugawane. Tumeni na nyie ili tununue bando. Hili bando haliendi hewani. Hii YouTube haiko hewani kwa maneno ya Bwana asifiwe.
Ndio.
Kuna pesa inatakiwa. Kwa hiyo kuna watu wanasema tunaomba mturushie mahubiri. Tunarusha na nini? Kwa hiyo kama mnasikia sauti hii huko muliko, najua leo naongea na mataifa mbalimbali, huko muliko tumeni. Si muda mrefu, sijui kama mmeshaweka namba pale. Tunaweka namba pale ya kuchangia ili tuwe hewani. Tukinunua bando kubwa mtaipata picha iliyokiria, lakini tukinunua kakabando ka kujiunga kwa kuunganisha na sellotape, ndio mwisho mnaona inakatakata. Kwa hiyo ili sikate kate, mtuunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu wa mataifa mbalimbali maana wananisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Wainjilisti, mmenielewa? Mna pasipoti au ndio mnaenda kuzitafuta?
Tunaenda kutafuta.
Katafute. Niko hapa nasema, niko kwenye madhabahu. Mtapanda ndege mpaka mchague. Haleluya. Na Mungu hawa aliowainua, ngoja nikwambie maneno ambayo inawezekana ukufahamu. Hawa ambao Mungu amewainua, endelea kuwaombea wainuke zaidi, ili mahali walipokuwa ubadili wewe. Ndio. Kwa sababu akina Kiomo walipoinuka viwango vya juu, kuna mahali walikuwa hawawezi kwenda, tukaenda sisi. Na sisi tulipoinuka viwango vya juu, kuna mahali hatuwezi kwenda, wanaenda wengine. Sasa ukiwa na wivu na vipawa, maana yake hutaki wale waende mbele na wewe ubadili nafasi. Aliye kwenye ngazi muombe apande ngazi ya 4 ili na wewe upande na wewe upate nafasi. Huwezi kukanyaga kwenye miguu ya mwenzako. Kwa hiyo ukiona mtu anahubiri vizuri, muombe aende ngazi ya juu ili na wewe ubadili nafasi zake. Ile mikutano waliokuwa namuita wakimkosa, watakuita wewe. Amen. Haleluya. Wanafikiri hizo convention zinazokuja, yawezekana sisi tusipate nafasi, lakini kuna watu watapata nafasi. Basi ukiwa na wivu unajimaliza. Ukiwa na wivu maana yake hutaki kusogea. Muombe Kiomo aende viwango vya kimataifa ili wewe ubadili nafasi za Mbeya, ubadili nafasi za Dar es Salaam, ubadili nafasi za Mwanza. Wakati Mwanza wanamtaka, wanasema yuko Tokyo, wanasema yuko Japani, na wanasema sasa tunafanyaje Kiomo? Anasema kuna mdogo wangu mmoja, kuna mpendwa wangu mmoja, na yeye ni mashine, huyo aje. Ombea walio mbele yako waendelee. Haleluya.
Tafuta Mgogo lazima utafute miaka miwili mbele. Sasa hivi tumejaza nafasi mpaka mwezi wa 7 mwaka kesho zimejaa. Sasa wale ambao wanamtaka Mgogo sasa wakimkosa wataenda wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie watakuja kwako. Mwambie basi muombee Mgogo aendelee kufanikiwa, aendelee kwenda juu. Ukinionea wivu unadumaza hatua zako.
Ndio.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leteni mahubiri tuyalete duniani. Watu wana njaa, wamechoka na mazingaombwe, wamechoka na injili za hovyo hovyo, injili za kitaperi, injili ambazo siku hizi wanaziita modern gospel.
Ndio.
Yaani kila wakati ni kuambia tu watu pokea magari, pokea makontena, apokea apeleke wapi?
Yeah. Ndio.
Apokee magari.
Yes.
Acha kutapeli watu.
Yes.
Hata tukihubiri mnasema injili za kishamba. Wacha tuwasaidie washamba wenzetu, msiwaibie. Kama injili ya kishamba, basi Mungu ametutuma ili tuokoe washamba wenzetu. Mumewaibia vya kutosha.
Mgogo.
Wewe na unahangaika kwenye vimunu huko mahali eti waniombeni nipate gari. Wapo utakapokuta gari wamelisahau barabarani. Fanya kazi, fanya kazi kwa nguvu, uwe na discipline ya fedha ndio utanunua magari. Hakuna magari watu wamesahau wanayokotea haya magari yapo kwa ajili ya watakaoombewa. Wapi? Mwambie jirani yako uwe na discipline ya hela. Fanya biashara. Amen. Lima, nenda Harungu, nenda wapi, kodisha mashamba, panda kwa mbolea, panda vizuri, weka sawasawa, lima kahawa ili utajirike. Utajiri wa mazingaombwe haupo, wale ni matapeli. Na mimi nasema hadharani, hata wakichukia watanifanya nini?
Wajinyonge.
Amen. Amen. Sasa watu wanachoka na injili hizo, wamezisikia, wametapeliwa mpaka wameitika amen. Wanahitaji injili itakayowasaidia watu, injili itakayowatoa kwenye dhambi, injili itakayowafanya waishi maisha ya amani. Wewe unamwombea mtu ni malaya mapema, unamwombea pokea makontena hivi, kama kwa laki mbili mbili zake ananyang'anya wake za watu akiwa milionea. Hebu niambie, kama kwa mtaji alio nao wakunga na sorotepu anadanganya vitoto vya shule, anaharibu watoto wa watu. Hivi huyo akiwa tayari milionea akapokea makontena toka chini akatajirika, hivi nyumbani ataishi huyo? Amen. Ha! Pokea watoto, mtu hajaolewa sana, apokea, utawapataje? Nani alikwambia mimba inakuja kwa kula ugali? Watu wanahitaji injili, wanahitaji injili isiyogoshiwa, injili ambayo ikitua kwenye maisha ya watu inawanyosha.
Ndio.
Hatutaki mbwembwe, tunataka injili ili wabadilishe maisha ya watu. Na injili, mimi sijisifii, Mbeya wako wahubiri ambao hawakopeshi, wako wahubiri ambao hawapindishi, wako vizuri. Bahati mbaya hawakujulikana. Hasa kimekuja chombo cha kuwaweka duniani, kimekuja chombo cha kuwainua, kimekuja chombo cha kufanya watu wajue ya kwamba kama unataka gospel basi yako majembe yako Mbeya, haleluya.
Yes.
Yako majembe yako Songwe, haleluya. Yako majembe yako Tanzania, haleluya. Yako majembe yako Arusha, Mbulu, yako majembe yako Mwanza, watu wajue. Na wa mikoa mwingine kama hamna YouTube, leteni mahubiri huku. Rift inaruhusiwa.
Ndio. Uhai.
Sisi kule duniani wakiuliza tunataka mhubiri huyu, hatutasema Wamburu. Tutawapa namba zao wawasiliane na wewe. Amen.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie unabadilika sura nini, umetapeliwa nini?
Kwa watu wana mambo ya ajabu. Siku moja nilihubiri waziwazi, nikapigiwa simu nyingi za vitisho, unatuharibia soko, unawazindua watu akili zao, sijui unafanya nini. Nikasema ndiyo kazi yangu Mungu aliyoniita kwa kusudi hili. Mwana wa Mungu ameniweka kwenye huduma ili kuziharibu kazi za shetani. Na sio kwamba napinga miujiza, mimi mwenyewe naomba, na hapa tutaomba. Hatupingi, lakini tunawafundisha watu wajue miujiza haina formula. Miujiza haina kanuni. Miujiza sio uliofanyika jana ufanyika na leo kwa kanuni ile ile. Ndio maana kuna watu Yesu alipaka tope, lakini alikutana vipofu wengine hakupaka tope tena. Maana muujiza wa tope ulikuwa wa yule. Kuna watu aliwaambia wakanawe, wengine hawakwenda. Kuna wengine kila mmoja na muujiza wake. Hai, sasa mtu anampa mtu maji akishapona, basi ndio kila mmoja msururu, ndugu nakata kiu. Muujiza wa uponyaji ulikuwa wa yule yule aliyeambiwa anywe maji tumbo lipone, na wewe unapeleka hapo, kata kiu, tatizo liko pale pale. Tafuta muujiza wako, usikalili. Ndio maana siku hizi tumepoteza na waombaji. Watu hawataki kuomba, wanataka vitu vya mkato mkato. Anasema siku hizi na maji ya upako, kwa hiyo hamna haja ya kuomba. Akitaka kwenda kulala, anajipulizia na kulala. Kama shetani ni shemeji yako, kalale. Anaanza safari, hawezi kuomba, ananavya vimaji. Kuna watu wanasafiri mpaka na picha za wahubiri. Unajua kuna watu wana picha za kina Mgogo nyingi, wakati Mgogo mwenyewe anakomaa, anaomba na kufunga. Anaomba na kufunga ili avuke. Amen. Haleluya. Piga makofi mengi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nasema siku hizi tumepoteza mpaka waombaji. Watu wanataka vitu vya mkato mkato. Hawataki kuomba. Anasema mimi nitakuwa natembea na picha ya mhubiri. Sasa Mgogo mwenyewe anaomba na kufunga. Kiomba mwenyewe anaomba na kufunga. Ezekiel mwenyewe anaomba na kufunga ili avuke. Wewe unatembea na picha yake. Unajua kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Yaani unakuwa mshamba wa kushangaza. Acha uvivu. Omba. Kaa kwenye maombi ili Mungu atembee na uwepo wake katikati yako. Siku zote nawaambia hivi vitu tunavyowapa, kama tumeombea maji, kama tumeombea chochote, ni vitu vya kukuvusha kwa muda mfupi. Sio vitu vya kudumu uishi navyo kwamba sasa nitakuwa nakaa na chumvi wakati wote, sijui na nini. Wewe hiyo chumvi kaweke kwenye maparachichi. Tafuta Yesu. Tafuta Yesu kwenye maisha yako. Uishi na Yesu kwenye maisha yako. Sasa wewe unaishi na chumvi na wewe umekuwa ufisa. Amen. Tikisa jirani yako, mwambie acha uvivu wewe. Fanya maombi ya kweli. Tafuta Mungu kwenye maisha yako. Turudi kwenye mistari ya Biblia. Kiburi hakilipi. Tulisoma ile mistari Mambo ya Nyakati. Hii nilikuwa nazungumza na wainjilisti wenzangu. Wakati wa kupanda ndege umeshafika. Haleluya. Na nyewe wainjilisti mnaoanza huko chini, endeleeni kupiga jaramba, nafasi zetu mtachukua tu. Maana sisi tukienda huko tunakaa mwezi China, Japani, Tokyo, Marekani, wapi. Kwa mikutano mingine mtaanza nyie, alafu mtabadili baadaye huko Ulaya. Haleluya. Watu wengine wao wanafikiri natania. Sitanii. Yaani nafasi zimeanza. Pasaka nilikuwa Uingereza, si unajua eh? Nilikuwa Uingereza. Mwambie jirani yako alikuwa Uingereza. Na Marekani nako ameenda. Na Saudi nako ameenda. Na Zambia nako tumeenda. Na wiki ijayo naenda Kenya. Sasa wewe twanga injili iliyo sahihi, Mungu ataitumia. Amen. Hubiri bila unafiki.
Hubiri bila kuangalia sura za watu, maana hawa viumbe aliyewaumba ndiye anayetaka useme nao, anawajua jinsi walivyo. Hasa mambo ya nyakati tulisoma ile mistari, wale ambao wakuwepo. Anasema ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, aliacha torati ya Bwana na Israeli wote pamoja naye. Ikawa katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, kwa kuwa walikuwa wamemwasi Bwana, mwenye magari 1200 na wapanda farasi 60,000 na watu wasiohesabika waliotoka Misri pamoja nao, Walubi na Wasuki na Wakushi. Ukishuka ule mstari ule wa 7, anasema naye Bwana alipoona ya kwamba amejinyenyekeza, neno la Bwana likamjia Shemaya, huyu alikuwa nabii, kusema wamejinyenyekeza, sitawaharibu, lakini nitawapa wokovu punde, wala ghadhabu yangu haitaangukia juu ya Yerusalemu kwa mkono wa Shishaki, walakini watamtumikia ili wapate kujua utumwa wangu na huo utumwa wa falme za nchi. Pale chini unaweza ukaendelea kusoma kwa kuwa unajua kusoma na kuandika. Niliwaambia nataka nieleze madhara ya kiburi. Tumekipa kichwa kidogo kinachosema kiburi hakilipi. Kiburi sio dili. Kiburi hakifai. Nakumbuka kichwa cha mkutano kinasema ng'ombe anafanyaje? Anamjua bwana wake. Punda anajua kibanda cha nani. Lakini watu wangu hawajui na wala hawafanyi nini? Hawafikiri. Sasa leo nataka nieleze kidogo hapa kwa dakika hizi. Huyu Rehoboamu watu wengi mnamfahamu, hasa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu Rehoboamu alikuwa miongoni mwa watoto wa mzee nani? Sulemani. Na Sulemani watu wanamjua katika wanaume waliovunja rekodi ya kubeba wanawake wengi. Alikuwa nini? Alikuwa na wanawake wangapi? 700. Na masuria wangapi? 300. 700 ongeza 300 ngapi? 1000. Hebu niambie huyu mwanaume, lakini alichokuwa anapambana nacho, anataka kuiridhisha moyo wake na mwili wake uridhike. Anafikiri mwanadamu anaweza karidhika. Alifika mahali anahitimisha yeye mwenyewe, anasema yote haya niliyafanya nikagundua ni kujirisha upepo.